Yes, mambo vipi? Hii ni Mamingo Digital. Mimi naitwa Misango JR the Infoteller, na leo moja kati ya ishu kubwa ambayo tunakusogezea ni kuhusiana na kila ambacho kinaendelea baina ya M23 na jeshi la serikali ya Congo DRC, hasasa kwenye mji wa Goma, mashariki mwa taifa hilo, kwa maana ya mwa taifa la Congo. Kwa siku za karibuni tumeshuhudia baadhi ya taarifa zikiwa zinaendelea, mnyukano ukiwa mkali kati ya hizi pande mbili. Kabla ya kugusa huko kote, naomba tu rewind kidogo, turudi nyuma mpaka mwaka 2009 Machi 23, na hii ni katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Makundi mawili yanakutana pale kwa ajili ya kudiscuss ama kupiga story kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo hayaifurahishi sana Afrika Mashariki pamoja na dunia kiujumla. Kwa hiyo haya makundi yakakutana pale kwa ajili ya kuona namna gani sasa mambo yanawekwa sawa. Hapa nazungumzia CNDP ya kutoka DRC Congo, lakini pia nazungumzia Umoja wa Maziwa Makuu. Ulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanawakilisha, walitumwa hayati Rais Benjamin Mkapa wa Tanzania, rais mstaafu wa awamu ya tatu nchini Tanzania, lakini ujumbe wao ulikuwa unaongozwa na Rais Obasanjo kutoka pale Nigeria. Sasa Obasanjo akiwa na Benjamin Mkapa walikutana na CNDP na baadhi ya watu pale Nairobi Machi 23 mwaka 2009 kwa ajili ya kuona wanamaliza vipi hiki ambacho kilikuwa kinaendelea ndani ya taifa la Kongo na ambacho kinaendelea mpaka leo. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea leo hakijaanza leo, kimeanza muda mrefu na watu walishakaa vikao wakajadili na wakaja na makubaliano ya namna gani ambavyo wanaweza kumaliza. Maziwa Makuu yaliwakilishwa na Obasanjo pamoja na Mkapa as I said before, lakini kwa upande wa CNDP ndo tutakuja huku tuone CNDP ni ya kina nani, lakini CNDP ilikuwa inaongozwa na jamaa anaitwa Laurent Nkunda, na kwenye kikao pia kwenye yale makubaliano waliofikia alisaini mtu ambaye alitambulishwa kama rais wa CNDP ambaye anaitwa Desire Kamanzi, Dr. Desire Kamanzi. Yes. Na hata ukipitia ile document ya yale makubaliano kati ya kina Benjamin Mkapa na Obasanjo dhidi ya CNDP ya Dr. Desire Kamanzi kina Laurent Nkunda, utaona Desire Kamanzi ndo alisaini pale kwa niaba ya CNDP. Sasa CNDP ni nani? CNDP hii ulikuwa ni muunganiko wa baadhi ya watu ambao wanatajwa kuwa ni Watusi, na exactly ni Watusi ambao Watusi wale wa Kongo ambao wako upande wa mashariki mwa Kongo, wako kwenye mji wa Goma. Na tunavyozungumzia Goma tunazungumzia miji kama Ituri, Kivu Kusini, Kivu Magharibi, ndo zote ziko ndani ya huu mji, na ni mji ambao una wakazi zaidi ya milioni 1. Sasa kwenye wale wakazi zaidi ya milioni 1 mpaka milioni 2 ambao wanakadiriwa mpaka sasa hivi, kuna hicho kikundi au hilo kabila la Wahutu, la Watusi, achana Wahutu, Watusi. Sasa kwenye ilianzishwa CNDP kwa ajili ya kuweza kupigania haki za hili kabila ambalo lilikuwa linalalamika kwamba linanyanyaswa, linaonewa, lakini pia baadhi ya haki zake zimenyang'anywa. Kwa hiyo lengo lao walianzisha hii vuguvugu kwa maana kwamba walitaka kuleta usawa baina ya wananchi wote wa Kongo bila kujali wanatokea wapi, makabila yao, rangi zao, vimo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo baada ya mapigano ya vita kuwepo mwaka 2009 ndo wakakutana wakakubaliana mambo kadhaa. Walikubaliana. Moja kati ya kitu ambacho walikubaliana ni kwamba CNDP hii ambayo ni ya Watusi itambuliwe rasmi kuwa ni chama cha kisiasa ndani ya taifa la Kongo. Lakini pia kuna wale Watusi ambao walikuwa kwenye jeshi la Kongo FARDC, na wao waweze kurudishwa jeshini wafanye kazi, lakini pia liundwe jeshi jingine, kikosi cha polisi, hawa local police ambao watakuwa wanahakikisha kwamba amani, maisha yanaenda fresh pale Goma, kwa maana wanaishi tu vizuri, wanakaa, mtu akifanya harakati zake awe na amani kabisa, afanye na arudi.
Na mambo mengine kibao ambayo walikubaliana. Benjamin Mkapa akatia saini na Obasanjo kwa niaba ya Great Lakes, kwa maana ya maziwa makuu, lakini Dr. Desire Kamanzi yeye alisaini kwenye ile document kwa niaba ya CNDP, na hapo hali ikawa shwari, kila vitu vikaenda fresh, maharage na ubwabwa ukaendelea kulika kama kawaida, kwamba sasa tumemaliza vita, na serikali ya Kongo ikapewa jukumu la kuhakikisha kwamba haya mambo yanatekelezwa, yanaenda chini ya Joseph Kabila. Sasa hali ikatulia toka 2009 mpaka 2012 hali ilipobadilika tena. Mshikaji mmoja anaitwa Bosco Ntaganda au Jean Bosco Ntaganda akaibuka tena akiwa na washikaji zake watu kama kina Sultan, alikuwepo jamaa anaitwa Sultan, walikuwepo watu kama Sultani Makenga na yes, Sultani Makenga, lakini akiwepo mtu mmoja anaitwa Bertrand Bisimwa. Wakaja na kitu kinaitwa M23, ndio hii ambayo tunaiona leo. Kwa hii M23 ni zao la CNDP ambayo ilianza huko na vikao vikakaa kina Laurent Nkunda, kina Desire Kamanzi. Kwa hiyo ikaja 2012 kwa madai kwamba yale makubaliano ambayo yalikubaliwa Machi 23, 2009 pale Nairobi hayajatekelezwa kabisa, na kwamba hayajatekelezwa. Kwa hiyo Bosco Ntaganda, kina Sultani Makenga, kina Bisimwa huyu Bertrand Bisimwa wakaja na hilo vuguvugu la M23, na hii M23 ni 23rd Movement, yani kwa maana walichukua lile jina, walichukua ile tarehe na mwezi, walichukua tarehe ya ambao kikao cha kwanza walikaa kwa ajili ya makubaliano, kwa maana Machi 23, wao wakaanzisha 23 Movement au vuguvugu la 23 kwa maana ya 23rd Movement, ndio hii kifupi chake M23 ambayo tunaiona sasa hivi. Mapigano yakafanyika tena pale Goma chini ya kina Jean Bosco Ntaganda, na muda huu ambao tunazungumza Bosco Ntaganda alishahukumiwa miaka 30 na mahakama ya ICC kwa uhalifu wa kibinadamu. Alitafutwa sana, baadaye akajisalimisha, yuko huko sasa. Ya zikachapwa tena pale kama kawaida, baada ya kuchapwa kati ya jeshi la DRC na M23, M23 wakachukua ule mji wa Goma, lakini baadaye akafanyika mazungumzo mwaka 2012, 2013, wakakubaliana bana wa ceasefire, wasitishe, halafu maisha mengine yaendelee, na yale waliokubaliana ambao hawakutekelezwa basi yaendelee. Lakini pia haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Nadhani kuna kichapo ambacho kilitembea pale, kuna kichapo kilitembea sana baina ya M23, majeshi ya UN na Congo ambayo yana support Congo kurejesha amani pale. Mwisho wa siku M23 ikawa imesambaratika, imepotea. Sasa kukawa na harakati nyingi ambazo zikaendelea, pakawa pametulia, lakini bado kukawa kuna vuguvugu ambalo linaendelea. Sasa Januari, kabla ya Januari hii mwaka 2021 M23 baada ya kupotea hapa katikati mpaka kina Bosco Ntaganda kwenda kukamatwa, kujisalimisha ICC, kuwa charged na hizo kesi, ikaja M23 ikaibuka tena, na ikaibuka ikiwa chini ya watu wengine wapi ambao ni Wakongo wenye asili ya Rwanda, lakini wao wanasema ni Wakongo, na of course ni Wakongo kwa sababu huu mvutano ukiangalia unatokea mbali sana. Baadhi ya watu kama kina Mwalimu Nyerere wanaamini kwamba wale Watusi ambao wapo Kongo ni Wakongo kabisa, kwa sababu wakati wa koloni wanakata ile mipaka, kuna Watusi walikaa Rwanda, kuna Watusi walisukumiziwa upande wa Kongo. Kwa hiyo wanashare tu zile tamaduni, lakini wale ni Wakongo asilia. Sasa hivi M23 ambayo yatoke 2021 baada ya kurudi, kuna mambo mengi yaliendelea, zikaendelea vita za hapa na pale, ambapo mpaka sasa hivi tunavyozungumza M23 bado inaendelea kutikisa ndani ya Goma. Vita zinapiganwa na maneno yamekuwa mengi, na M23 hii ambayo tunaizungumza toka 2021 imejitahidi kupambana na iko chini ya, na kuna taarifa nyingi ambazo zinakuwa zinatolewa na msemaji wa M23, jamaa anaitwa General no, anaitwa Kanali Willy Ngoma ndo ambaye ni msemaji na ndo mtu ambaye yuko front sana. Hata ukiangalia kwenye peji zao, kwenye kila kitu, kwenye taarifa zote, Willy Ngoma ndo yuko pale mbele, na anasema wao wanafanya vile kwa ajili ya kutetea haki ya Wakongo ambao wanakuwa termed kama Wanyarwanda, kwa maana kama Watusi, na wanafukuzwa pale Goma, wanarudishwa Rwanda. Sasa wao wanarudi Rwanda kufanya nini? Wanaenda kuishi wapi? Wanafikia kwa nani? Wakati kwao, nyumbani kwao, mababu zao wao wamezaliwa wakiwa pale pale Goma. Kwa hiyo unaona namna shughuli jinsi ilivyo. Sasa nimekupitisha kidogo kwenye namna ambavyo M23 imeanza kutokea CNDP ya kina Desire Kamanzi, ya kina Laurent Nkunda mpaka ikaja M23 ya 2012 ya kina Bosco Ntaganda, ya kina Bertrand Bisimwa, ya kina Sultan Makenga na washirika wao wao wengine. Sasa mpaka sasa hivi muda huu ambao tunazungumza leo ni kwamba mji wa Goma na vitu vyake vyote ambavyo viko ndani yake viko chini ya udhibiti wa M23 ama Movement 23, M23 ya Willy Ngoma kama msemaji. Kwa hiyo vita ni kubwa, watu wanahama, watu wanakimbia. Tumeona mpaka watu wa Umoja wa Mataifa wafanyakazi wao wameondoka, lakini pia kuna taarifa za mercenaries ambao wanatajwa kuwa mercenaries au mamluki kutoka mataifa ya Ulaya, na wenyewe wanarudishwa, wanavuka Rubavu pale, wanaingia Rwanda, wanapakiwa kwenye mabasi, wanarudishwa, wanarudi nchini kwao, kwa maana kwamba wamesurrender. Kwa hiyo toka Januari hii imeanza Januari 21 mpaka muda huu ambao tunazungumza, kumekuwa na mapigano makali sana baina ya hivi vikosi vya Kongo, kwa maana ya jeshi la Kongo FARDC pamoja na M23, na tayari M23 wamedhibiti mji, Kongo waliudhibiti tena, jeshi la Kongo liliudhibiti, lakini sasa hivi tena mpaka muda huu umerudi tena chini ya M23. Sasa unaweza kuwa unajiuliza ni kwa nini M23 wanapagombania hapa na ni kwa nini pia baadhi ya mataifa yanailalamikia Rwanda, lakini pia kwa nini wanalalamika tu pasipo kuchukua hatua zozote. Rwanda na yenyewe inasemaje? Rwanda chini ya Paul Kagame wanasemaje kwenye huu mgogoro? Sasa ni kwa nini hili eneo linapiganiwa sana? Unajua, unapoizungumzia Goma au hii mashariki mwa Kongo, unazungumzia mji ambao una utajiri mkubwa sana wa madini. Kuna madini ya shaba, dhahabu, cobalt ambayo zaidi ya 70% ambayo yanatumika kutengeneza betri za simu. Lakini pia sasa hivi dunia inavyohama kutoka kwenye matumizi ya magari ya mafuta kwenda kwenye matumizi ya magari ya umeme, zile betri ambazo zinatumika kwenye magari ya umeme, madini yanayotengeneza hivyo vitu yanatoka Goma pale. Unaona? Sasa unaweza ukaimagine namna gani kuna maslahi ya wakubwa pale, namna gani watu wamewekeza nguvu kubwa pale kuhakikisha kwamba kila mtu anaoccupy ile sehemu ili aweze kupata kile ambacho anakitaka. Ikija hiyo ndo pale unapokuja unataja mpaka kina Rwanda wapo ndani, kina UN wanashutumiwa, mataifa kama Marekani au Uganda pia na wenyewe wapo ndani pale wanatajwa kuhusika kwenye hiyo. Sasa tuzungumzie, watu wengi wanakuwa wanajiuliza sana pia kwamba kwa nini Rwanda ndo nchi ambayo inatajwa sana kwenye hii. Rwanda na maslahi gani pale? Ni hawa tu kwamba kuwa ni Watusi ndo wanataka wakae pale ndio inawasupport hivyo, au kuna kingine? Sasa ukija kwa Rwanda, Rwanda inatajwa pale kwa sababu ya mambo kadhaa ambayo nakueleza hapa. Kitu cha kwanza ni kwamba wale wakazi wengi ambao wapo mashariki mwa Kongo, kwa maana ya mji wa Goma, hawa Watusi wa Kongo, licha tu ya kwamba wanashare tamaduni na Watusi wa Rwanda, inaonekana wanasapotiwa, Rwanda inaonekana kuwasapoti kwa sababu wanashare hizo ideology, wanashare culture, wana culture zinazofanana. Kwa hiyo wana feel kama ni watu wao au ni watu ni ndugu ambao wako pale.
Hiyo ni sababu ya kwanza, lakini sababu ya pili inatajwa kwamba kuna kundi moja linaitwa FDLR. Baada ya mauaji ya Kimbali ya mwaka 1994, kuna Wahutu, kati ya Wahutu na Watusi, kuna Wahutu wengi baada ya hii Rwanda Patriotic Front RPF kuchukua nchi, ni kwamba kuna Wahutu wengi walikimbia Rwanda. Wakakimbilia wapi? Walikimbilia Kongo. Umepatia kabisa, walikimbilia Kongo. Sasa baada ya kukimbilia Kongo, walienda kuform kitu kinaitwa FDLR. Walienda kuanzisha kikundi chao ambacho ni cha Wahutu, kiliendeleza vita na Watusi ambao wako pale Kongo. Lakini na hii ni moja pia ya sababu ya M23 kuwepo pale, kwamba inawapigania wale watu kwa sababu serikali ya Kongo yenyewe inawatazama. Lakini pia hao Wahutu walikuwa wanajiorganize, au mpaka sasa hivi wapo wanajiorganize kwa ajili ya kwenda kuleta mabadiliko Rwanda, yaani hawajakubali kwamba walishindwa. Kwa hiyo serikali ya Rwanda inahofia hawa FDLR kwamba wakiachwa huenda wanaweza wakawa na madhara baadaye ndani ya taifa la Rwanda. Kwa hiyo ndio maana Rwanda inatumia M23 kuweza kupigana pale au kutaka kuchukua ule mji wa Goma. Na M23 wao washaweka clear vitu vyao wanavyotaka. Wanataka kwanza wapewe nafasi ndani ya jeshi la Kongo, lakini pia wanataka watambulike kama chama halali na sio kikundi cha waasi, kama chama cha kisiasa ambacho kinaweza kikaendesha siasa zake ndani ya taifa la Kongo, kishiriki chaguzi zote halali za Kongo. Lakini pia wale Watusi, watu wa Goma ambao wanakutana na madhira haya kila siku, wakae kwa amani bila kubugudhiwa na kikundi chochote kuanzia FDLR au FARDC ya Kongo, watulie na Wazalendo, kundi la Wazalendo ambao kuna kikundi kingine kinaitwa Wazalendo kipo Kongo. Haya yote wanajaribu wanavutana pale. Na sasa M23 ana zaidi ya wanajeshi 3,000 mpaka 4,000. Kwa wengi mle wanatajwa pia kwamba wengi mle ni wanajeshi wa Rwanda ambao wanawasapoti. Lakini zimekuwa ni taarifa ambazo zinakanushwa vibaya sana na serikali ya Rwanda, lakini pia zimekuwa zikikanushwa na M23 wenyewe kupitia kwa Willy Ngoma. Yeye anasema kwamba hakuna mkono wa Rwanda ndani yake, bali ni wao wenyewe, na imefikia mpaka hatua anaulizwa kama hakuna support ya serikali au ya serikali za mataifa ya nje, wanatoa wapi zile silaha ambazo wanatumia? Kwa sababu sio jeshi la kitoto, yaani ukiangalia wana kila silaha ambazo wanakuwa nazo, ambazo majeshi ya serikali yanazo. Willy anasema kwamba wao silaha wanazipata kwenye jeshi la Kongo, kwamba ndani ya jeshi la Kongo kuna watu ambao wana support M23 na kuna watu ambao pia hawataki, yani ni hawafurahishi na mwenendo wa jeshi la Kongo. Yani kuna wanajeshi mle ndani hawafurahishi na mwenendo wa jeshi la Kongo kwa sababu ya wanapata malipo duni, ile caring hawaipati kama wanajeshi ambao wanaipigania Kongo. Kwa hiyo wanaona ni bora waisupport M23. Kwa hiyo M23 wanadai wanapata silaha kutoka huko, wanapata magari, wanapata risasi, bunduki, kila kitu, vifaa vya kivita wanavipata kutoka kwa wanajeshi wa Kongo, ndo wanawauzia. Wengine tu wanawapa kama zawadi, bana chukueni, endeleeni kupambana, endelezeni harakati bana hizo ambazo mnazifanya. Vitu kama hivyo vyote vipo na vinaendelea. Kwa hiyo kwa mjibu wa Willy Ngoma, lakini yeye amesema hivyo. Tukirudi kwa upande wa Rwanda, Paul Kagame ambaye taifa lake linashutumiwa na yeye ndo anashutumiwa zaidi, yeye mara nyingi pia naye amekuwa akikana kuhusika na kuwasapoti M23, na yeye lawama amekuwa akizitupia kwa Umoja wa Mataifa. Kagame anasema juzi alikuwa na mkutano na waandishi wa habari pale Kigali, akazungumza tu vizuri na akasema kuna watu wanafikiri kwamba wanakuwa wanapenda sana kuihusisha M23 na Rwanda. Sijui kwa nini, kwa sababu hata ukiangalia M23 origin yake inaanzia Uganda, ambako kuna Wakongo ambao walipigwa kule mashariki, ambao wanapigwa kule mashariki wanakimbilia Uganda, lakini pia wengine baadhi kama 600 wako Kigali walipokelewa Rwanda, Lakini Rwanda wenyewe waliwadisarm, kwa maana waliwanyang'anya silaha zote, wakabaki hivyo hivyo na wakazirudisha Kongo. Lakini wale ambao kwa Uganda wanajiorganize, wanarudi sasa kuja kupigana. Na hata ukikumbuka historia ya kina Bosco Ntaganda, mara nyingi sana au amekuwa akitajwa sana hata kabla hapo, story nyingi zilikuwa za Uganda, wapi Uganda, Rwanda, Kongo, yani inapigwa triangle Uganda, Kongo, Rwanda, haya mataifa haya. Kwa hiyo yote anakana, Kagame anakana kwamba yeye hahusiki na chochote, lakini pia Kagame anauliza kwamba kama Rwanda inahusika na hivyo, UN wanafanya nini? Majeshi ya UN yako pale zaidi, kuna wanajeshi zaidi ya 13,500 wako pale DRC Mashariki. Kwa nini wanashindwa kuwadhibiti kama kweli ni Rwanda tu inahusika? Je, Rwanda ina nguvu kuliko majeshi ya UN? Rwanda ina nguvu kuliko wanajeshi wa UN ambao wako pale kiasi kwamba mpaka iendelee kuleta vurugu pale? Ni maswali ambayo Kagame anauliza, na nadhani hata wewe pia unaweza ukawa unajiuliza na ukaweza kutafakari na kuwaza kwamba kuna maslahi gani ambayo wako nao. Kagame anauliza kwamba UN wana maslahi gani na Goma, kwa sababu wameng'ang'ana pale vita waimalizi, halafu wanamrushia mpira Rwanda kwamba yeye ndio chanzo. Kama yeye ndio chanzo, kwa nini wanashindwa kumdhibiti? Wana zaidi ya miaka 20 na mpaka 30 sasa hivi, wakati wao walitarajia kwamba labda miaka 10 tu ingeweza kurejesha ile amani pale. Sasa leo tulikuwa tunakupitisha kwa ufupi tu kuhusiana na M23, the way ilivyoanza, kitu ambacho kinasababisha vurugu pale Goma, na namna ambavyo hizi pande zimekuwa zikivutana na kila upande umekuwa ukizungumza kwa upande wake. Karibu sana, hii ni Mamingo Digital. Leo tunakomea hapa, next time tutakuja sasa na kuongelea kiundani zaidi kila ambacho kipo pale na kwa nini hii vita ya Kongo hatuioni ikiisha leo.